Anasema alipokuja alikuwa ana feel namna ya uvimbe tumboni. Lakini sasa hivi baada ya maombi haya Mungu wako ametenda, hasikii tena ile hali ya uvimbe.
Hasikii tena uvimbe. Vigelegele kwa Mungu aliye hai.
Wow!
Woohoo!
Be Jesus.
Oh, Woo!
Hallelujah.
Yes, dada, tusikie jina lako.
Kwa jina naitwa Joyce.
Joyce.
Oh yes.
Ndio, unatokea wapi?
Natokea Ukonga.
Unatokea Ukonga. Tusikie ulikuja na tatizo gani na sasa hivi nini kimetokea?
Nimekuja nikiwa mguu wangu wa kushoto na kulia ulikuwa ni kama ganzi inatembea.
Kama ganzi inatembea.
Na hiyo ganzi ilikuwa inasababishwa na uvimbe ambao ulikuwa katika tumbo la kizazi ambao ulikuwa unanisumbua sana.
Okay.
Nasikia maumivu makali, yani nahisi mpaka huko nyuma nahisi kama vile panatoboka panapokuwa panachimba hivi.
Kwa sababu ya maumivu.
Kwa sababu ya maumivu nikaambia na uvimbe, nimetibiwa lakini bado ikawa sijapona.
Nini kimetokea wakati wa kutengwa na magonjwa?
Nilipojisikia mwilini mwangu, yani nilikuwa naona kama vile kitu kinapita, lakini
kitu kinapita.
Kwa hiyo yale maumivu ambayo nilikuwa nasikia kwenye mguu, kwa sababu nilikuwa siwezi kusimama muda mrefu.
Ndio.
Na kukaa muda mrefu kwa sababu ya kiuno kilikuwa kinauma, yani kama kinashika hivi.
Ndio.
Kwa sababu ya ule uvimbe.
Kwa sasa hivi maumivu yapo?
Amna, siyasikii.
Huyasikii tena. Huo uvimbe, okay. Ulikuwa ukishika unahisi kama kuna uvimbe, si ndio?
Ndio, ilikuwa pande zote mbili.
Pande zote mbili. Ulikuwa ukishika unaona uvimbe.
Yaani kitu kinapumua, alafu kama kuna kitu ndani kinapumua.
Asa hivi
Kwa hiyo nikienda kupiga ultrasound naambiwa na uvimbe.
Uvimbe. Asa hivi ukishika Husikii kitu.
asisikii kitu.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Oh, yes.
That is the God of PJ One Touch.
Oh, yes.
That can be only God.
The miracle worker.
Yes.